Yes, leo kwenye Cheche tumezungumza na wasanii wa muziki wa Injili, gospel artist Tanzania juu ya kauli nzito sana yenye nguvu ya Walter Chilambo.
Yeah. Yes, Walter Chilambo alisema kwamba wasanii wakubwa wa muziki wa Injili ni wachoyo.
Yes, alisema ni wachoyo, alisema kwamba hawasapoti wala kusimamia wasanii wengine ambao ni upcoming artist, ndio maana tunakosa wasanii ambao wanachipukia ambao wanapata nafasi ya kuhit na kushine katika muziki wa Injili tofauti kabisa na kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Tumeingia na hii kauli mtaani leo na watu wamefunguka.
Mm.
Wanatengana tu, lakini mi sipendi kitu ambacho wanafanya, wanakuwa hawasaidiani. Afu ukiangalia kuna watu wengine ambao wanaimba gospel wako chini, wanajua sana mziki na wanajua kuandika, lakini hawana sapoti.
Tunahitaji kusapotiana ili kwamba tuendelee kujenga mwili wa Kristo. La, ukishajua kwamba unafanya na unashindwa kumsaidia mtu, maana yake sasa unakuwa hufanyi gospel, unafanya kama biashara.
Kama kidole kinaumia, ni mwili mzima unaumia. Kama wewe ni kiungo, maana yake kuna wengine ni vichwa, wengine ni mkono, wengine ni mguu. Kwa hiyo moja kwa moja sisi kama waimbaji wa Injili tunapaswa kusaidiana.
Yes, kama kawaida nilikufahamisha kwamba TV1 ikishirikiana na EastAfricaTV, East Africa Radio nakuletea game kubwa zote za EPL pamoja na NBA. Na we, of course leo imekamilika game kubwa sana ya Cavaliers ambao walikuwa wanacheza dhidi ya Hornets na Cavaliers wameshinda.
Mm-hmm.
Hii ni game yao ya pili, wameshinda katika game 12 za msimu huu wa NBA. Wameshinda kwa pointi 113 dhidi ya pointi 89 na star wa mchezo amekuwa Jordan Clarkson ambaye ametumbukiza pointi 24, ameondoka na assist 2 pamoja na rebound 5.
Wow. Waya.
Cavs mwaka jana walikuwa kuna LeBron James, toka LeBron James ameondoka wamekuwa wakifeli sana, na hii ni game ya pili katika game 12 ambazo wamecheza na yes.
Kwa ni kiasi gani walikuwa wanamtegemea LeBron?
That's true yo. But anyway, Jumapili hii Dallas Mavericks wanakutana na Warriors, wanakutana na Golden State Warriors. Hawa ni Dallas Mavericks of course na Golden State Warriors. We hope Stephen Curry atarudi kwenye game.
Stephen Curry.
Lakini kama ambavyo unafahamu pia Kevin Durant will be playing kwenye game hii, so ni game kubwa saa 10:30 Jumamosi kwa Jumapili asubuhi.
Yes.
So usikose hiyo game of course kupitia EastAfricaTV powered by TV1 na EATV. Game zote za NBA pamoja na EPL unazipata. Lakini pia sana sana kwa ambao umecheza tatu mzuka kupitia E-News ya EastAfricaTV, tunasema kabla ya tarehe 28 mwezi wa 11 tuna mamilionea 100, si ndio?
Yes, yes.
So kupitia Vodacom, Airtel na Tigo unachagua option ya kulipa na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unakwenda kuweka namba zako tatu za bahati kifuatiwa na EATV na kuweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, it's all about tatu mzuka, so play and win.
And when?
Asante sana pia kwa Vunja Bei Stores ambao umenivalisha. Anza kufanya shopping kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, it's your time.
Yes.
Unapata jeans kwa shilingi 19,000, t-shirt kwa shilingi 18,000 na sneakers zote kwa shilingi 35,000. Wanapatikana Instagram kupitia @vunjabei_store. Inabidi sisi tusepe, right?
Yes, inabidi si tuseme picha zako zinafuata right now kwenye TV yako, lakini mimi hujaniambia vizuri kwamba wanaume mnataka nini, mnatutesa.
Should that?